ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea kukumbushana juu ya mambo muhimu katika makosa tunayoyafanya siku za Ijumaa, kwenye kitabu Al-Qaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, ukurasa nambari 329 kwa wale ambao wamebahatika kuwa navyo vitabu hivi. Leo hii tutaondokea katika maudhui tarku tabkir, kuacha kufika mapema li salati aljumaa, kwa ajili ya sala ya Ijumaa, baada ya kupata faida za hadithi nne ambazo tulisoma katika darasa zilizopita. Sasa tunakuja katika tarku tabkiri, uwachaji wa kufika mapema li salati aljumua, kwa ajili ya sala ya Ijumaa. Haya ni mambo ambayo, au hili ni moja katika mambo ambayo yanamfanya mtu akose kabisa thawabu za kuja Ijumaa, imma kwa wingi au azikose zote, ikiwa ni mazoea yake, ikiwa anafanya makusudi kuzungumza, kujichelewesha, ili kwa uvivu alionao akaona ya kwamba nikenda mapema itabidi nikae nafasi za mbele, au nikenda mapema itabidi nikose mazungumzo, au nikenda mapema itabidi hivi na hivi na hivi. Akawa makusudi anajichelewesha ili apate kukaa kitako nyuma, au apate kusali nje ya msikiti. Anakwenda na kijisala chake begani, anakaa pahala anachungulia tu, mambo bado kule kukimiwa, bado kukimiwa. Khutba za Ijumaa zinakwenda, mawaidha yanakwenda, watu wanaamrishwa mema kule, wanakatazwa mabaya kule, yeye hasikii kitu, hajui kitu. Wamekaa kitako barazani, watu wanazungumza, khutba za Ijumaa zinakwenda kule, anachungulia, anaona bado watu sala hajakimu. Akiona kwamba pamekimiwa sala, watu sasa wanaanza kujipanga safu, mbio kabisa anatoka, anakimbilia barabarani, anatandika msala wake, labda atampata partner wake mmoja, amwambie kwamba geuza msala kidogo na mimi nipe nafasi hii. Kama inakuwa ni kila siku, haikutokezea ajali, basi hakuna faida yoyote anayoipata mwenye kwenda kuswali Ijumaa kabisa, anaondoka mtupu. Lazima Muislamu awe na raghba ya dini yake, awe anafanya mambo kwa ajili ya ikhlasi na kutaraji malipo hasa. Iwe jambo analikusudia kwamba hili ni tukufu na nikilifanya nitapata matukufu.
Sio kitu kukijua kitukufu halafu kakidharau mwenyewe, unaanza kudharau dini yako, basi mwingine atakudharau zaidi, atakuelemea zaidi, mwisho atakuwekea marufuku kutoka kazini kwake kwenda kuswali Ijumaa, kwa sababu anakuona huko katika msimamo mzuri. Lakini ukionekana ni mtu ambaye umetukuza dini, msimamo wako ni mkubwa katika dini, mwenyewe atatetemeka. Mwajiri wako ikifika siku ya Ijumaa anatetemeka, na huenda akakwambia kwamba kwa leo kaa nyumbani pumzika, au leo ondoka saa 3, tafadhali nakuomba leo ondoka saa 2 asubuhi, basi nenda zako, maana nakuona vile ulivyo. Lakini ukianza kudharau, basi unadharauliwa na wewe vile vile. La, kama imetokezea hii ajali tu, kashughulishwa na jambo mtu kubwa, kaondokewa duniani na mtu wake nyumbani, ikawa pilika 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 pilika, Ijumaa kenda akakuta nje ya msikiti ndio nafasi iliyopo. Huyu kwa hakika Mwenyezi Mungu anaweza kumpa thawabu zake kamil. Kama alikuwa na kawaida ya kufika mapema, basi anapata kitu kamil, kwa sababu si kawaida yake kuchelewa chelewa. Imetokezea ajali siku hiyo. Yusannu, inasuniwa, atabkir, kufika mapema, ila salati aljumua, kuelekea kwenye sala ya Ijumaa, lilhadithi alawwal, kwa kuitegemea ile ile hadithi ya mwanzo tuliyoisoma, wathani, na ya pili yake vile vile, katika zile hadithi nne ambazo darasa iliyopita tulizipatia faida zake, asabiqaini, hadithi mbili ambazo zimetangulia nyuma. Wa huwa mufadu lhadithi thalithi aidan, na jambo hili linapatikana faida yake inafidisha vile vile hata katika hadithi ya tatu vile vile. Fihi, ndani yake kuna maneno haya: atakayefika mapema msikitini, fasalla, bas alipofika hakupoteza wakati bure, hakuzungumza, hakusinzia, akaswali ma kutiba lahu, kile kitu maskini kilichoandikwa kwake kukiswali. Ma kila mmoja kaandikiwa jambo lake jamani. Wengine rakaa 2, wengine rakaa 4, wengine rakaa 6, wengine mbili zile zile, lakini huzirefusha zikawa refu. Akaisoma ile sura ambayo Mtume kaagizia isomwe usiku wa kuamkia Ijumaa au Ijumaa yenyewe, nayo ni Suratul Kahfi, miongoni mwa moja katika saba almunjiyati. Kama ataweza mtu kuisoma sura ile ndani ya rakaa 2 za sala ya Ijumaa, au rakaa nzima moja peke yake Al-Kahfi akaimaliza, halafu rakaa ya pili akatafuta sura munjiyati nyingine akaitumia, ima ni suratu Yasin au Alif Lam Mim Tanzil au Dukhan au idha waqa'at alwaqi'a au Alhadidu au tabaraka alladhi biyadihi almulk. Kwa hakika atakuwa amefanya jambo moja kubwa sana siku ya Ijumaa, na Mwenyezi Mungu atamuonyesha matukufu yaliyomo ndani ya sura hizo. Ama kwa upande wa Suratul Kahfi, zimekuja riwaya kwamba mwenye kusoma Suratul Kahfi usiku wa kuamkia Ijumaa au Ijumaa yenyewe, Mwenyezi Mungu humkinga na mambo mabaya 70 na akampa mazuri 70. 70. Kwa hivyo fasalla ma kutiba lahu, hadithi hiyo inasema alipofika akaswali kile ambacho kimeandikwa kwake kukiswali. Thumma kharaja, thumma idha kharaja alimamu, kisha wakati alipotoka imamu ili kupanda kwenye membari akhutubu, ansata, mtu huyu aliyefika mapema akanyamaza kimya sasa kumsikiza imamu sasa. Wakanat hadhihi, na lilikuwa jambo hili adatu salafi salih, ndiyo kawaida ya wale waliotangulia mwanzo mwanzo, masahaba, matabiina. Huu ndo ulikuwa mwendo wao, kufika mapema kabisa msikitini siku ya Ijumaa. Hii ndo kawaida ilikuwa ya as-salaf as-salih, wale wa mwanzo mwanzo waliokuwa wema, hawakuwa wakidharau siku ya Ijumaa, walikuwa wakifika mapema sana msikitini. Wakanat hadhihi adatu salafi salih, na hii ndiyo ilikuwa kawaida ya wale wa mwanzo mwanzo waliokuwa wema.
Wa alaihi, na juu yake mwendo huu, tahammala italatu ibn Umar, ndiyo maana ikachukuliwa pale urefushaji wa Abdullah ibn Umar, sahaba wa Mtume, alikuwa na kawaida hiyo, na yeye akiingia mapema msikitini, usiulize kitu katika tahiyatul masjid anaosali Abdullah ibn Umar. Ukimtokezea ghafla utadhani kwamba ameshakufa katika rukuu au keshafariki kwenye sijida. Husemi kwamba mtu yule yuhai mzima, namna alivyotulia tuli na masaa yanakwenda pale, tuli katulizana. Qiyam usiulize kitu, rukuu usiulize kitu, na itidali usiulize kitu, na hata akisujudu vile vile usiulize kitu. Tahammala, ndiyo ikachukuliwa italatu ibn Umar, urefushaji wa Abdullah bin Umar, as-salata, namna anavyorefusha sala kabla aljumuati, kabla ya ijumaa haijaanza, yani kabla ya khutba. Fa innahu tatawwu'un, hapa ni ruksa mtu kurefusha anavyotaka, kwa sababu hili ni jambo la sunna na jambo la sunna mtu ana uhuru, yategemea kifua chake na ubavu wake, kiasi awezacho mwenyewe. Hoja kafika mapema, basi kama anao ubavu wa kuipiga Al-Kahfi nzima katika rakaa moja, aipige nzima. Kama anao ubavu wa kuzipiga sura saba munjiati zote katika rakaa moja, na apige kama ubavu anao kabisa. Pale ni katika pahala pa tatawu, na kwenye tatawu yategemea mtu mbavu zake zilivyo, kifua chake kilivyo, uwezo wake wa kusimama alionao autumie pale. Fa innahu tatawwu'un mutlaqun, kwani hili ni jambo la sunna tu moja kwa moja, na jambo la sunna mtu kaachiwa mwenyewe khiari zake na arefusha atakavyo. Wa hadha huwa al-aula, na jambo hili la kufika mapema na mtu baada ya kufika akashughulika na kuswali ndo jambo bora zaidi. Liman jaa, kwa kila aliyekuja, ila aljumuati, kwenye ijumaa, an yashtaghila, atakiwa ajishughulishe bisalati, na kuswali kama ataweza, hata yakhruja alimamu, mpaka atapotoka imamu kuhutubu, au yeye kajishughulisha na kuswali, au mpaka patapofika wakati wa kutolewa mawaidha, akasikiliza miongozo ya dini ilivyo, akasikiliza yatakiwayo Ijumaa kufanyika. Pengine anakuja tu kila siku, anakuja na kurudi tu, hajui kitakiwacho Ijumaa, akapata bahati ya kujikwaa pahala pakazungumzwa nini kitakiwacho Ijumaa kukifanya mtu, basi faida kubwa anapata pale. Anaweza akaacha kuswali mtu akasikiliza pale dhikri inavyoendelea. Mambo haya yatapatikana zaidi katika kitabu Zadul Maadi, juzuu ya kwanza, ukurasa nambari 336. Mtu ataipata habari hii kwa urefu kama anayo maktaba ya kutosha. Wabayana alhadithu alawwal, na ikabainisha hadithi ya mwanzo vile vile, anna albukura lilmasjidi, ya kwamba ufikaji wa mapema msikitini shartun, ni sharti mojawapo lihusuli thawabi ljumati atami, ni sharti mojawapo ya kuzipata thawabu za Ijumaa kwa ukamilifu. Sharti ufike mapema. Hukufika mapema, kama zitapatikana si kamili, pata kitu kidogo tu hivi, mwisho inakuwa kama yai tu, kama mtu aliotoa sadaka kama yai, kama tulivyoona katika hadithi mwanzo nyuma. Lakini kuna wengine kutokana na ufikaji wao wa mapema wanakuwa kama mtu katoa sadaka ngamia mzima, mwingine ng'ombe, mwingine kondoo, na mwingine anabakia kama kuku, na mwingine kama yai tu. Ufikaji wa mapema siku ya Ijumaa msikitini shartun, hii ni sharti mojawapo lihusuli thawabi ljumuati, kwa ajili ya kupatikana kwa thawabu za Ijumaa atami, zilizotimia. Lakini thawabu anapata watu wote, kila mwenye kwenda Ijumaa kama atayafanya mambo yatakiwayo Ijumaa atapata thawabu, lakini watu wamepitana. Aliyefika mapema lazima kampita mtu. Na Mwenyezi Mungu anasema likijulikana jambo la kuwapatia watu msamaha kwa Mola wao, wasifanye uzembe uzembe, wafanye istibaq, wafanye musabaka, Wafanye mashindano, sabiqu, shindaneni, ila maghfiratin min rabbikum, kuyaelekea mambo ambayo yatakupatia ni msamaha utokao kwa Mola wenu, wa jannatin, na kuipata pepo, ardhuha samawati wal ardhi, upana wake ni kama mbingu na ardhi. Mambo hayo Mwenyezi Mungu anataka yakimbiliwe. Au katika aya nyingine akasema fastabikul khairati, basi kimbilieni katika kheri. Ukijua mwenzako atapata thawabu kama katoa sadaka ngamia, usikubali kwamba wewe kila siku unatoa sadaka ya yai. Sema kwamba na mimi leo nataka nimpate ngamia leo na mimi vile vile, na nikifika nitahesabu walio msikitini wangapi, mimi ni wangapi kuingia leo, 1, 2, 3, 32, mimi 35, alhamdulillah sikufika 50. Na Ijumaa ijayo najitahidi zaidi niwe chini ya 20. Ijumaa ijayo najitahidi zaidi niwe chini ya 10. Iko siku utaingia wa mwanzo na wa pili. Ama hapo ukipaweza umefanya mambo makubwa siku ya Ijumaa. Na ukifika position zako ni kukimbilia kule alipokuwa khatibu atazungumza, ni kuwa karibu na khatibu, hapana kukaa mbali mbali naye. Labda kama unayo dharura ya kwamba lazima uegeme pahala, lazima ukae mbali na watu, ama hiyo tena ni dharura. Lakini ukifika kama huna dharura, kimbilia mbele. Huko kumkurubia imamu peke yake kuna thawabu zake maalum. Wa huwa anna lahu bikulli khutwatin, na ni kwamba yeye mwenye kwenda mapema Ijumaa anapata kwa kila hatua atayonyanyua ya mshiha ambayo atakuwa anakwenda hatua hiyo, thawabu siyami sanatin, atapata thawabu za mwenye kufunga ibada ya sunna kwa mwaka mzima. Hatua moja, kumbuka, hatua moja unakwenda kwa mguu, swala ya Ijumaa unaifuatia mapema, basi kuna thawabu za kufanya ibada ya saumu, thawabu za mwaka mzima kwa hatua moja. Hatua 10 miaka 10, funga ya miaka 10, hatua 20 miaka 20. Na pengine masafa nyumbani kwake mpaka msikitini mtu anapata hatua hata milioni 1 au zaidi ya milioni 1. Basi hapo pana thawabu ambazo hazikadiriki wingi wake. Ndiyo maana mtu wakati wa kutoka roho akifunguliwa pazia screen ya television ya mambo ambayo kayafanya, yeye mwenyewe atashangaa, aulize, kwa amali gani jamaa niliyofanya hata kuona mambo kama haya? Atashangaa mtu. Wa qiyamiha, na sifunga peke yake, na thawabu za kusimama kwenye qiyamu laili kwa mwaka mzima atapata mtu kwa hatua moja tu. Wa anna albukura, na kwamba ufikaji wa mapema yakunu, unatakiwa uwe hasa bilmashi liljumuati, mwendo wa miguu kwenda Ijumaa kama itawezekana, hii ni bora zaidi. Lakini watu wako tofauti, watu wako wengine wana afya nzuri, kuna wengine afya zao kwenda kwa miguu hawawezi, na kuna watu masafa nyumbani kwake na msikitini anamruhusu kwenda kwa miguu, kuna mwingine hamruhusu na anafuatia msikiti maalum. Huu msikiti mwenyewe ndo anapata faida, ndo anapoa moyo wake kiswali hapo. Kwa hoja ya misikiti tu ya hatua mbili tatu ataupata hapo na hapo, lakini mwenyewe kaona kwa Ijumaa mimi sheti nifike pahala kadha, hapo ndio ninapata mimi kupoa kwenye ibada yangu, nasikia mengi, napata faida nyingi. Basi anaamua masafa ya mbali. Kuna watu hapa wanatoka Chukwani, sio mchezo mtu kutoka Chukwani kuja kwa miguu mpaka hapa. Kama ataweza mati ni aula, tokea asubuhi mapema ingie njiani, na nia yake ni moja tu, kwamba nafuata sunna ya Mtume ya kwenda kwa miguu kwenda Ijumaa. Na kuna watu wanatoka Fuoni hapa, wapo sasa hivi, laini yao ni ya mbele kila siku, mbele kabisa, hakubali. Na ukifika hata ushindane naye vipi mtu kesha kupita, wewe uko mjini hapa hapa, watu toka Fuoni, shaingia zamani, ajipatia faida zake mtu mwenyewe. Kwa hivyo watu si sawa, lakini kama ataliweza mtu jambo hili, hili jambo kwa hakika ni la ziada ambalo ni aula. Wa anna albukura, na kwamba huu ufikaji wa mapema yakunu, unatakiwa uwe bilmashi, kwa mwendo wa miguu, liljumuati, kwenda Ijumaa.
Walihadha, na kwa ajili ya jambo hili, bawaba alaihi Nasaiyu, ameweka mlango kwenye kitabu chake Imamu Nasai wal Baihaqi, pamoja na Imamu Baihaqi wa ghairuhuma, na maimamu wengine wasiokuwa hao, walipokuwa wakiandika mambo ya dini wakaweka mlango maalum, wakauita mlango huo fadhlul mashi ila aljumua. Sasa tunaingia kwenye mlango wa fadhila za kwenda kwa miguu siku ya Ijumaa msikitini. Wakaweka mlango kama huo kuonyesha kwamba hichi ni kitu pekee kina fadhila zake maalum. Na mwenye kutumia petroli kwa motukari yake, petroli yake ni pesa katumia, bila shaka Mwenyezi Mungu atamlipa kwa sababu amefanya kazi hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya dini. Na yule maskini ya Mungu naye vile vile aliotumia mkweche wake wa baskeli, zile nguvu za kusukuma kwa kupanda kilima na kushuka, na adha ya hiyo baskeli yenyewe pengine inalia tu njia nzima, tabu na mashaka, mipira imechoka taabani, inapita ikenda ngidi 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 ngidi, basi pia Mwenyezi Mungu atamlipa vile vile. Lakini hatakuwa sawa na aliyekwenda kwa miguu. Petroli ya mtu italipwa na nguvu zake za usukumaji zitalipwa sawa sawa kabisa, lakini si sawa sawa na aliyekwenda kwa miguu. Wa an almashia, na kwamba kwenda kwa miguu khairun min arrukubi, ni bora kuliko kupanda chombo, hususan hasa hasa jambo hilo li salati aljumua wal idaini, kwa ajili ya sala ya Ijumaa na kwa ajili ya swala za idi mbili, Idil Fitri na Idil Adha. Kwa hakika sunna yake hasa ni kwenda kwa miguu, lakini watu ni tofauti, kila mmoja na uwezo wake wa kwenda kwa miguu, halazimishwi mtu, lakini mwendo wa Mtume ni huo. Qala al-Imamu Ahmad, amesema Imam Ahmad, kama fi masail ibnihi, kama yalivyokuja hayo kwenye kitabu kiitwacho Masail ibnihi kwenye rakamu ya hadithi, nambari ya hadithi 472, amesema Imam Ahmad, ama kwa hakika astahibu, mimi napenda mwenyewe. Ahmad bin Hanbali baada ya kuyaona mambo yalivyo, anasema ninapenda an yadhhabu, watu wende Ijumaa, rijalatan, rijala yani kwa miguu, yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajin amik. Rijala, watu mimi ninapenda wende kwa miguu, ila alidaini, kuelekea kwenye sikukuu mbili, waljumua, na kuelekea kwenye Ijumaa, napenda wende kwa miguu. Wa anna albukura wa anna almubakkir, na kwamba yule mwenye kufika mapema msikitini, liljumuati, kwa ajili ya sala ya Ijumaa, yusannu lahu, inasuniwa kwake yeye, an yadnu min alimami, kama nafasi ipo basi akurubie kwa imamu. Hili jambo ni sunna, lakini kukurubia huku si lazima asukume shingo za watu, si lazima amkamte mtu mabega, na pengine hamna hata sumile, hamna hata hodi, hamna ninapita au naomba. Hapana, akifika mtu apige jicho tu, atizame, je, kuna kuendeka mbele? Kama kuna kuendeka, nafasi kaona ya mwanya, ende kwa heshima na adabu, na awaombe waliomtangulia washaka kitako, awaombe kwa taratibu nzuri, kwani jambo la kukiuka shingo za watu siku ya Ijumaa au popote pale alipendezi, halitakiwi. Lakini kumkurubia imamu ni katika moja jambo lenye kumpatia mtu thawabu zaidi, maana hata kusinzia kwenyewe itakuwa ni kwa tabu, kwa chini yake unamuona. La, kama umefika umechelewa kidogo, basi hapo ulipopapata ndo riziki yako, na wala usilete zogo lolote au maudhi yoyote ya kukiuka shingo za watu. Na itakuwa ni vyema kama watu watafata taratibu nzuri hizi za kwamba aliyefika mwanzo anakwenda mbele. Wakati mwingine utaona kama msikiti umejaa tele, kumbe watu wanakaa ovyo. Huyu kafika kakaa hapa, huyu kafika kakaa pale, na mwanya upo chungu nzima, lakini akifika mtu kwa kule hawezi kuona kama kuna mwanya kabisa. Matokeo yake watu huwa wanaswali nje ya msikiti, ila hali ya msikiti umejaa tele, nafasi ndani. Kwa hivyo kama kuna kawaida nzuri zitafuatwa, anayefika mapema anakwenda kuwahi safu ya mwanzo, na safu ya mwanzo inajazwa tele kabisa.
Wale wanaokuja baadaye wanaikimbilia ya pili yake, ya pili inajazwa, wanaokuja ya tatu yake, ya tatu inajazwa. Ama kwa hakika utakuwa intidhamu nzuri sana kwa wafikaji msikitini hiyo. Ila wale wenye dharura, wagonjwa, kuna viwete, kuingia kwao msikitini tutashuhudia hapa mpaka wabebwe. Ama hao kwa hakika watakaa pale penye mnasaba na wao, lazima wapate pale pa kuegemea, wao hawaingiliwi. Lakini kwa mtu mzima aweze kustahamili kidogo, mtu masaa ni machache tu, muda mdogo tu mchana, astahamili kama atapata pahala ya kuegemea, astahamili kidogo, ni tabu, ni vigumu, achukue mazoezi, akae mkao, apinde miguu, na faida ataipata nyingi sana. Basi Imam Ahmad anasema astahibu, mimi ninapenda an yadhhabu rijalatan, watu waende kwa miguu, ila liidaini, kuelekea katika sikukuu mbili, waljumua na ijumaa vile vile, wa anna almubakira, na kwamba yule mwenye kufika mapema, liljumuati, kwenye ijumaa, yusannu lahu, inasuniwa kwa ajili yake yeye, an yadnu min alimam, akurubie kwa imam, asiwe mbali na yeye. Kuwa mbali naye kidogo, shetani anaweza kukuzain, ukawa unazungumza na mwenzako na hali ya kuwa hutuba ya Ijumaa inaendelea, kwa sababu uko mbali naye, uko huko. Na pengine kuna baadhi ya mahala hakuna vikuza sauti, na kuna baadhi ya siku umeme huwa unazimika, na halafu watu wanakuwa hawasikii sauti ya imam tena, inakuwa pale ni sababu ya kuzungumza mtu na mtu. Na kama utamuona khatibu anavyohutubia kidogo, inasaidia zaidi khushui ya kumsikiliza, inasaidia zaidi kukifahamu anachokisema kuliko unapokuwa humuoni, uko huko humuoni, kuliko unapomuona mzungumzaji, basi kidogo inaleta kidogo kumkurubia zaidi, kumfahamu. Wa thabata, na imethibiti, ani nabii, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwamba yeye kasema, uhdhuru dhikra. Mtume sasa huyo, ihudhurieni dhikri. Hutuba ya Ijumaa mtume anaita dhikri, ihudhurieni dhikri ya Mwenyezi Mungu. Maana kwenye hutuba ya Ijumaa kuna dhikri, kuna utajo maalum, zinasomwa aya za Qur'ani, zinasomwa hadithi za mtume, watu wanaamrishwa mazuri, wanakatazwa mabaya. Hiyo ni dhikri. Hata Mwenyezi Mungu ameita sala ya Ijumaa ni dhikri, fasau ila dhikri llahi, kimbilieni kwenye utajo wa Mwenyezi Mungu. Ijumaa imepewa jina la dhikri, imetukuzwa kwa kuitwa dhikri. Mtume anasema uhdhuru dhikra, ihudhurieni dhikri, wadnu min al-imam, na mumkurubie imamu, msiwe mbali naye. Maana mkiwa mbali naye, hata yeye imam ile haiba ya kuzungumza itampungua. Lakini mkimkaribia pale pahala panakuwa pameshonana na watu wako karibu na yeye, anaipata mpaka ile spirit ya kuzungumza inamjia, kwa sababu ya watu namna walivyokaa na namna walivyokuwa na hamu ya kumsikiliza. Basi khatibu huwa anapata spirit maalumu Mwenyezi Mungu humletea pale kwa sababu ya wale watu walivyokaa na yeye tu. Lakini kama watu wamejitupa mbalimbali huko na wamekaa mikao ya ovyo ovyo, mpaka mzungumzaji naye vile vile anakuwa disappointed, anavunjika moyo kwamba ninachokisema wallahi kinapita na upepo. Maana kila akitazama wale watu hawakukaa katika hamu ya kumsikiliza, wamejitenga mbali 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 mbali, wengine wako nje kabisa kabisa wanazungumza, wengine wanasoma gazeti lake mtu, kwa kila huvunjika moyo na yeye vile vile, mpaka ile ari ya kuzungumza kitu kikubwa chenye maana inampungua pale kwa hakika. Na mara inamjia, nikatilie mbali khutba, naona hata sifahamiki vizuri. Lakini uongo, umma alhalaiki, kama umemkurubia yeye na kila mmoja ana ari ya kumsikiliza, huwa anapata hamu maalum ya kuzidi kumwaga ile ilmu Mwenyezi Mungu alomruzuku wakati ule pale. Kwa hivyo wathabata, hili jambo la kumkurubia imamu imethibiti ani nabii, limethibiti kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, annahu qal, ya kama mtume kasema, uhdhuru dhikra, ihudhurieni dhikri, yani Ijumaa hiyo, na wadnu min al-imam, kurubieni kwa imam, msiwe mbali naye. Mtume kisha kasema sababu yake sasa, fa inna rajula, kwani hakika ya mtu, la yazalu, Hatoacha yatabaadu, kujiweka mbali mbali, hatoacha mwendo huo mtu hata yuakhara fil janna, mpaka peponi vile vile atacheleweshwa, ataekwa mwisho tiro. Na hii kuwekwa tiro hii inauma, inatia uchungu, sheti atiwe uchungu, kwa sababu alikuwa akijiweka nyuma nyuma sana duniani katika mambo ya kheri. Basi hatoacha mtu kukaa nyuma nyuma mpaka ataikwa nyuma kweli, mpaka wakati watu wanaingizwa peponi, basi ataambiwa ngoja kwanza, ulikuwa unakaa nyuma sana mno na wewe amali anazo za kumtia peponi, lakini ngoja kwanza. Hiyo ngoja kwanza hiyo ni mateso ya peke yake. Wewe fikiria foleni tu imekaliwa foleni pale, pana mikate inatoka siku hizo za mikate usiku wa manane, kama kuna watu wanakumbuka watakumbuka. Tizama msururu unakwenda, watu wanakwenda kwenye mikate, na mtu ana watoto wachanga, watoto wadogo, nitakwenda skuli, unasota kwenye foleni pale, alofika mapema kawahi, wanaingia watu wamechukua, wanaingia watu wamechukua. Hata ulipokurubia mlango palinadiwa, mpira umekwisha. Nikimbilie bekari gani sasa hivi? Unaona, hutoacha kujiweka nyuma mpaka utaikwa nyuma. Maana yake hivyo, ukidharau mambo ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakudharau na yeye vile vile. Yeye mwenyewe anasema fasau, kimbilieni kwa haraka, na Mtume kasema nendeni, uhdhuru dhikra, halafu mkurubieni imamu. Kisha Mtume akatoa sababu yake, fa inna rajula, kwani hakika ya mtu la yazalu, hatoacha mwendo wake, yatabaadu, kujiweka mbali na kheri, kujiweka mbali na dhikri, kujiweka mbali na imamu siku ya Ijumaa, hata yuakhara, mpaka atafika na yeye kucheleweshwa au kuwekwa nyuma, fil jannati, huko peponi, wa in dakhalaha, hata kama mwisho uliwa operation kwa mishipa yenu, ikiwa ni hania ngiri au ni hydrocele kwa mfano tu, ikawa mmekwenda na wenzako kama 10, 12 siku ile nyote mmechezea visu. Baada ya wiki moja, kuna baadhi ya watu miili yao mizuri wameshakauka, wanatolewa nyuzi, na siku ile ile kutolewa nyuzi wakaambiwa ruksa, nenda nyumbani. Leo unaweza kutembea, nenda kwa nyumbani, itabaki kufunga dawa siku mbili tatu tu. Zamu yake mwingine ikifika, baada ya kutolewa nyuzi akapata problem ya kubakia baadhi ya nyuzi zimeganda, akapata problem kwamba mwili wake ni mbichi mbichi, donda lake halimruhusu kwenda. Kwa hakika kama bado tabaki. Ikawa sasa wanaokuja wiki ya pili kufanya operation wanamkuta pale pale, wanakwenda zao, yuko pale pale. Halafu wengine wanakuja yeye huku kuchelewa chelewa huku, peke yake ni ugonjwa unaotosha kumtia maradhi, maana yuko pahala pabaya, si pahala pazuri. Ananusa harufu ya mikojo kila mara, ananusa madonda na madamu ya wagonjwa, si pahala pazuri. Basi kule kucheleweshwa kunamtia maradhi peke yake, watu wake hawaoni upuuzi upuuzi, yale maradhi ya kufikiri nyumbani yanamzidisha vile vile. Huu ni mfano wa kutosha kwa mtu mwenye kujiweka nyuma mbali na khatibu siku ya Ijumaa, na ikawa ndo mwendo wake makusudi, si kama imetokezea siku moja mbili tatu kwamba kachelewa ndo imekuwa hana budi, la, anafika mapema pengine, lakini anajiweka huko. Basi hatoacha mtu kujiweka nyuma nyuma, hata peponi vile vile atacheleweshwa kuingia, wa in dakhalaha, hata kama ataingia hatimaye huko peponi. Kisha baadaye itafuatia maelezo walbukuru liljumua, na kufika mapema kwa ajili ya Ijumaa, min adati salafi salih, ni katika mwendo wa dasturi uliozoeleka na hata wale wa mwanzo mwanzo waliowema, ridwanullahi alaihim, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Hatta qala Abu Shama, mpaka akasema Abu Shama akasema, wa kana yara fil qarni alawwal, alikuwa anaona yeye katika karne ya mwanzo baada ya mtume kuondoka duniani, baada tului alfajri, mara tu baada ya kuchomoza alfajiri, anaona aturukati, majia njiani, anaona Mamlua, majia yamejazwa, minannasi, watu wamejaa. Sheti siku ya Ijumaa tokea baada ya kuchomoza alfajiri, majia katika miji ya Kiislamu hususan Madina pale na kwingineko. Huyu kaona kwenye karne ya mwanzo tokea alfajiri majia yamejaa watu. Siku za kawaida huo ni hivyo, lakini siku ya Ijumaa alfajiri majia yamejaa watu wanaosongomana, kila mmoja anaelekea kwenye dhikri siku ya Ijumaa. Yamshuna, wanakwenda watu fi sarji, katika sarji yani katika ardhi ambayo pengine ina mtelezo mtelezo, wanakwenda katika mabonde, wanapita katika vilima, alimradi anakwenda hivyo. Hii tunaibakisha inshallah, tutakuja kuondokea katika darasa iliyopita. Walhamdulillahi rabbil alamin, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Subscribe na kulike video yetu.